Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Wewe ndiye uliyetukusanya kutoka mataifa mbalimbali, kabila mbalimbali, lugha mbalimbali, kwa lengo la kuwa wamoja, ili tukuinue wewe, tukutukuze wewe unayeishi na kutawala mbinguni na duniani. Ulipotuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ulisema wote wanaokuabudu katika roho na kweli unawatafuta, na ndio maana ulitutafuta ili tuwe katika nyumba hii ya Mungu, mahali ambako jina lako linaitwa, mahali ambako jina lako limeandikwa, mahali ambako uwepo wako upo, mahali ambako utukufu wako unashuka, mahali ambako uponyaji unapatikana, mahali ambako uzima unatamkwa, na watu wako tunaponywa, na watu wako tunapata uzima, na watu wako tunafunguliwa, na watu wako tunapata vibali, tunapata upenyo na upendeleo. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe uliyeko utakayekuweko milele yote, usiyelinganishwa na kufananishwa na mwanadamu wala kiumbe chochote. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari ili upate kutuinua sisi watoto wako, maana tunapita katika mambo mengi, changamoto nyingi, majaribu mengi, na adui asingependa kutuona tunakuabudu wewe, na kazi yake ni kuhakikisha anadhoofisha imani zetu. Baba, tunaomba utuatamie sisi kama taifa la Tanzania, tunaomba ulinzi wa anga la Tanzania. Baba, ninaomba tuponye na magonjwa mbalimbali, tuponye na maradhi mbalimbali, maana sisi ni watoto wako, tunahitaji uponyaji na ulinzi. Tulinde mahali popote tutakapokuwa. Linda watoto wetu wa kike na wa kiume, linda wanafunzi popote pale walipo, na mimba zilizoko matumboni. Baba, katuponye na kila roho zinazotoka mashariki ya mbali, katuponye na hila za adui ambazo adui amekusudia kupitia chanjo, madawa mbalimbali tunayoyatumia. Baba, tulinde na mitego ya yule adui na matanzi na kila manuizo kutoka kwa yule adui. Baba, nakabidhi kanisa lako mikononi mwako, nakabidhi taifa lako la Tanzania mikononi mwako, nikiomba viongozi wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, nikiweka wafanyabiashara na wafanyakazi wa serikali mikononi mwako, wawe chini ya mamlaka yako, waitii sauti yako. Chochote kile ambacho kinatoka kwako Mungu, wakiogope na wakutii wewe na wakitekeleze. Kanisa lako Mungu uliolijenga juu ya mwamba, ukasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ninaamini kabisa hiyo mamlaka uliolipa kanisa itaendelea kusimama dhidi ya nguvu zozote, dhidi ya mamlaka zozote zinazopinga imani ya kweli, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi nina ujumbe mfupi kwa ajili yako. Somo letu linasema roho za kukwamisha kutoka kwa watu wasio sahihi. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, ziko roho zinazokwamisha kutoka kwa watu wasio sahihi. Wapo watu katika safari ya maisha ambao wako tayari kukusaidia kukua katika mafanikio, na wako watu ambao hawako tayari kukuona wewe unafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa nini yako makundi mawili?
Kuna kundi ambalo liko tayari kuona unasonga mbele kwenye mafanikio, na liko kundi ambalo linatamani usifikie kwenye mafanikio yako. Wako watu ambao wanatamani kukuona unakwama na hawapendi kukuona unafanikiwa. Yako mataifa mbalimbali ambayo yangetamani kuona Waafrika wanakufa. Kuna wengine wametengeneza madawa, wakikuchanja usizae kabisa. Kuna wengine wametengeneza vidonge, ukimeza vinageuka vinakuwa kitambaa tumboni. Kuna wengine wanatamani korona ingekuja Afrika wote wakafa watu kama senene. Zote hizo ni jitihada za adui kuhakikisha kuna watu hawafiki kwenye mafanikio yao. Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza madawa kwa ajili ya kuharibu kabisa kizazi. Yako makampuni yanatoa na misaada Tanzania, mashirika kabisa makubwa, kazi yao ni kuhakikisha wanaeneza mbu wa malaria waume watu wafe. Kwa zote hizo ni jitihada za kukwamisha ili usifanikiwe. Nilikuwa najiuliza kwa nini mtu atengeneze mbu wa malaria akuume, alafu wewe ukanunue dawa. Uganda hapa wana maabara kubwa sana ya madawa, wanatengeneza madawa wanauza Tanzania. Uganda tu hapa kuna viwanda vikubwa vya madawa. Kwa nini watu wanawaza kutengeneza pesa? Kila mwanadamu unayemuona amefanikiwa, lengo lake ni kupata mafanikio, lakini ili wengine wasifanikiwe, yeye afanikiwe, apate pesa. Kwa nini mwanadamu amegeuka kuwa adui wa mwanadamu wenzake? Ni kwa sababu watu wamependa pesa kuliko kumpenda Mungu. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 7. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona Kwa macho yako, lakini hutakula. Ukiendelea mbele utaona mambo yaliyotokea. Huyu ni mtu ambaye aliwekwa langoni na ndiye mfalme alitegemea mkono wake kuchunga watu wanaoingia na kutoka. Mtu wa Mungu anatoa taarifa juu ya mambo yanayokwenda kutokea, mambo mazuri. Na leo Tanzania kuna hata wachungaji na maaskofu wamejaribu kupinga kwamba korona haiwezi kutoka Tanzania. Pengine wamelipwa pesa na wenye korona yao. Unajua kila mtu anatafuta maslahi yake mwenyewe. Mtu mwingine anasema anasimama kwa ajili ya nchi au anasimama kwa ajili ya kanisa, kwa sababu kanisa letu ni kubwa, tunawasemea Watanzania. Ni sawasawa na huyu mtu aliyepingana na mtu wa Mungu juu ya ujio wa habari njema kwenye mji wa Samaria. Roho za kukwamisha ziko, ndugu yangu. Chochote unachokifanya, nyuma yake kuna mtu atakayependa kukukwamisha. Chochote unachokifanya. Tunamwona huyu akida anamjibu mtu wa Mungu, kama ingewezekana Mungu asingefungua madirisha, chakula kikapatikana kwa njia nyingine ambayo sio wewe kusema. Kama watu wanapinga kwamba korona haiondoki kwa maombi, sijui wanategemea ni Mungu yupi anayeweza kuiondoa korona Tanzania. Lakini mimi naamini kadiri tunavyoendelea kushikamana kuwa wamoja na kuendelea kumtegemea Mungu na kumtumaini kwa nia moja kwamba Mungu atatuondolea majanga juu ya nchi yetu, yataondoka. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Sikiliza. Farao akamuita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Misri. Je, tutamchinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Farao hataki wakamtumikie Mungu jangwani, anataka wamtumikie kwenye nchi ya utumwa. Farao anawaambia, mbaki hapa hapa muendelee kumtumikia. Musa anasema hatuwezi kumchinjia Bwana mbele ya machukizo, yaani miungu ya Wamisri, na wakati huo wakaendelea kumwabudu Mungu wa kweli katika nchi ya utumwa au nchi ya ugeni. Hizi ni roho ambazo ni roho zinazochelewesha. Mungu amesema na wewe kwa ajili ya kazi yake, lakini kuna wanaokuambia subiri kwanza, ngojea. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mstari wa kwanza hadi wa 9.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Huyo ni Paulo, sio mimi. Najua mnaweza mkasema sasa baba ndiye anatuaga. Hapana. Haleluya. Unapokuwa katika makundi ya watu wa aina mbili, kundi ambalo halitaki kukuona wewe unafanikiwa kwenye maisha yako, uelewe kabisa unakuwa upo katika hatari kubwa zaidi ya kutokufanikiwa kwa kile ukifanyacho. Wako watu wengi ambao wameanzisha vitu vyao vimekufa, wameanzisha huduma zao zimekufa, wameanzisha biashara zao zimekufa. Kila wanachojaribu kufanya kinakufa, kwa sababu nyuma yake kuna watu wa kundi hili linalotaka usifanikiwe. Roho ya kukwamisha. Na anaweza akawa hata mzazi wako pia akakuzuia usisome, akwambia wewe mtoto wa kike ishia darasa la 4 tu, ishia la 7. Kuna wengine waliachishwa shule hapa, kuna wengine waliozwa. Roho za kukwamisha. Nasema hivyo kwa sababu watu hao wanakuwa wanatumia njia na mbinu zao kuhakikisha unakwama. Mimi nilipoanzisha huduma nilikutana na mambo mengi. Kuna watu ambao walisema, unaendaje Kahama huko kijijini? Unajuaje kwamba Mungu kakutuma? Niliwasikiliza, baadaye nikaziba masikio. Kuna wengine walisema umeenda kutafuta dhahabu, na sijawahi kuwa na wazo hata la kutafuta dhahabu. Kuna wengine walimwambia mke wangu, mume wako anakutoroka anaenda kuoa Kahama, chunga sana unaachwa. Kwa katika maisha au katika safari ya maisha, kuna watu ambao hawapendi kukuona unafanikiwa. Watatengeneza maneno, wataunda tuhuma, na hizo tuhuma au maneno kama ukiyasikiliza na kuyaweka moyoni, huwezi kufanya jambo lolote ukafanikiwa. Siku moja nilikuwa natoa mfano, nilipohama Tabora, walimwambia baba yangu hivi, mwanao amekamatwa Mwanza, kafungwa gereza la Butimba, ameiba milioni 40. Baba yangu akatoka kule kijijini, hajaenda Butimba, kaja moja kwa moja nyumbani kwangu, na ndio mara yake ya kwanza kufika nyumbani kwangu.
Akamkuta shemeji yangu niliyemwachia nyumba, akamwambia zile pesa za kijana wangu aliyekamatwa Butimba ziko wapi? Shemeji akashangaa, akaniambia, shemeji, mbona wako Dar es Salaam? Akasema mimi nimeambiwa milioni 40 kapiga zipo, kwa hiyo nimekuja kuziokoa. Kaja kuokoa nini? Pesa za mtoto wake, lakini hajaenda kumfuata Butimba. Unajua maisha yana mikanganyiko, na kama usipomwelewa adui unaweza kuishi kwenye mikanganyiko ukafikiri ndio maisha. Fikiria baba yako amekuzaa, anapokea taarifa mbaya, baada ya kuja kukusaidia anatafuta kile ulichokipata na yeye anufaike nacho, ale na watoto wake. Kwa hiyo roho za kukwamisha zilivyo za ajabu zinasababisha mkanganyiko wa mtu asiyekuwa na imani kwa Mungu. Baba akamwambia shemeji yangu, kama yuko Dar es Salaam nipe nauli nikatie na tiketi. Wakakata tiketi kwenye ngongongo treni, kaka kaka kaka. Wakati niko Dar es Salaam tulikuwa tumekaa kama wiki moja tu, tukasikia ugeni umefika na binti yake. Nikamwangalia mzee, vipi mzee? Kasema kwa kweli dunia hii nimeambiwa wewe umepiga milioni 40 za serikali, wamekufunga huko Butimba. Sasa nikamuuliza, hapa ndio Butimba au? Haleluya. Nikagundua kumbe roho za kukwamisha ziko kwenye mioyo ya watu, na ndio maana mara nyingi nawaambia jichungeni na watu, tujiangalie watu tunaoishi nao. Hata kama ni mzazi wako, muangalie mara mbili, ni roho gani iliyoko ndani yake. Kwa hivyo tukaishana hivyo na baba yangu. Kesi ya kutoka kule kumfuata mtu aliyefungwa Butimba ikaishia Dar es Salaam. Aliporudi nyumbani akasema kaninyima pesa, anazo kabisa zile pesa anazo, kaninyima pesa. Mimi nimeenda kuanza maisha kule na vitoto vyangu vichanga. Kamwambia ndio nimekuja kutafuta maisha. Hakukubali, lakini amekuja kukubali baadaye kwamba ulikuwa ni uzushi. Unajua maneno ya uzushi yanaweza yakakuharibia maisha yako. Habari yoyote unayoisikia usivalie njuga. Chochote unachokisikia juu ya kile unachokifanya sasa. Kama wewe umeamua kumtumikia Mungu katika mazingira yoyote uliopo, usitilie mashaka juu ya kile unachotumika au unachofanya. Shughuli yoyote unayoifanya usitilie mashaka. Hata kama unaombea wagonjwa, hata kama unauza mchicha, hata kama unafanya kazi kama hii za ufundi, mtu akaja hapa akakukosoa, mna kapiga rangi gani? Tena kusubiri wewe uko hapa kweli, unaacha. Kwa hiyo usimruhusu mtu mwingine akushushe. Ulichofanya wewe akiamini kwamba nimefanya vizuri. Hata kama ni genge, umefungua genge, mtu asije akadharau hilo genge uliofungua.
We amini hivyo hivyo ulivyofungua, genge litatoa genge, duka litakuwa duka, na hatimaye utakuwa na duka la jumla. Usiruhusu mtu mwingine akushushe kwenye kile ambacho unakifanya. Mimi sitokubali kabisa kazi ninayoifanya mtu mwingine anishushe. Na wewe usikubali kushushwa na mtu, kwa sababu Mungu wetu ni wa kupandisha viwango. Ukianza kutilia mashaka vile unavyovifanya, huwezi kufanya chochote. Amen. Hata kuimba, kila mtu ana kiwango chake cha kuimba. Usikubali kushushwa. Mtu yeyote asitilie mashaka juu ya uwezo ulionao. Kuna watu wanauliza, umesoma mpaka darasa la ngapi? Kwani nikikwambia nimesoma mpaka darasa la ngapi na kusaidia nini? Hivi darasa mpaka form 4, form 6 mpaka chuo kikuu, ugali unakuja mezani? Nauliza wapendwa. Mtu anaanza kuuliza, umesoma mpaka darasa la ngapi? Anataka kukurudisha shuleni au anataka kukusaidia mchango wa karo? Na watu wengi wanashindwa kufanya vitu hapa eti kisa ataulizwa elimu. Unapokuja kuokoka hapa uulizwe elimu yako. Si unakuja mtu mwenye matatizo, baadaye Mungu anakuokoa, anakuuliza wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi? Wana wa Mungu, kuna mtu anawaulizaga? Si kila mtu anakuja na elimu zake hapa. Kama ni kudondoka anadondoka. Kinachodondoka ni elimu, ni mapepo. Kwa usitilie mashaka uwezo ulionao. Mungu haokoi elimu, Mungu anaokoa roho. Mungu anaokoa watu. Na anataka watu. Elimu unayopata ya Mungu itakusaidia mbele huko. Amen. Nimeona nitoe somo fupi ili roho za kukwamisha zinazoendelea miongoni mwetu zife. Hata kama ni mume wako anakushusha shusha, mwambie asikushushe. Hata kama ni mke wako anakushusha shusha, mwambie asikushushe. Simama kwenye uwezo wako ulionao juu ya kile unachokifanya. Watu wanaotaka kukurudisha nyuma mara nyingi wanatumia mbinu hii ya kukufanya ujione wewe huwezi kitu chochote. Utakuta mtu anasema kaa chini wewe. Sana nataka akushushe, udhalilike, ujione wewe ufai. Hata kama watakushusha, wewe endelea kusimamia uwezo wako ulionao. Haleluya. Watu wengi wanajiona dhalili kwa sababu ya kukosa labda elimu. Lakini nataka nikwambie elimu ya Mungu ulionayo ni kubwa zaidi kuliko elimu ya darasani. Kuna watu wana elimu za darasani lakini haziwasaidii chochote. Wanabaki kuwa wezi tu na waongo tu. Haleluya. Ukiruhusu hali hii utakwama. Wako watu wamekwama kwa sababu ya roho za kukwamisha. Jambo la nne, kuna watu wengine wanataka kukuona wewe ujione kwamba maisha yako yamekwama. Ndio maana uko hivyo, ndio maana uolewi, ndio maana wachumba wanakukataa, ndio maana ufanikiwi. Yaani wewe ujione umekwama, uridhike na hali ya kukwama. Usikubali kukwamishwa. Usikubali kukwamishwa. Mbali na watu kukukosoa, mbali na watu kutothamini mchango wako, mbali na watu kukufanya wewe ujitilie mashaka juu ya vile unavyovifanya.
Basi watu wanaotaka kurudisha nyuma watakuonyesha maisha yako yamekwama. Watakwambia kabisa, wewe wahovyo kabisa, wewe hufai. Hamjawahi kuambiwa hivyo? Nikawa nasema yule yule aliyekuwa ananiambia kaone kajinga kadogo tu akakui, ndiye akaanza kuwa ananiomba hela, ndiye ananiomba nimtumie na mchele, nikipeleka anapiga na magoti. Kasa kumbe dunia ni mapito, si ndio? Kuna siku Mungu anageuza kibao. Yule uliyekuwa unamuona yuko juu, kuna siku atakuwa chini, atahitaji msaada wako. Kwa hivyo wewe katika hali yako uliyopo sasa hivi unaweza kuwa unajiona wewe wa chini, lakini kesho utakuwa msaada kwa yule aliyekuwa anakuona ufai. Udogo wako wa umbile, elimu yako ndogo ulionayo, hao wanaokuona leo wewe ufai, wewe utafaa sana, unafaa sana. Maisha ni mviringo, ni mzunguko. Leo yule yuko kule, kesho utamkuta yuko chini. Nilikuwa naangalia hata wastaafu, viongozi wa serikali. Unapokuwa kiongozi unakuwa na sauti. Ukisha staafu sauti yako inaishia hapo hapo, unabaki na wewe kuomba msaada, kuwa tegemezi. Huwezi kufanya chochote mpaka umuombe mkubwa aliyeko madarakani. Kwa maisha ni mzunguko, na kwa kuwa maisha ni mzunguko, ujue na wewe itafika zamu yako ya kutoka kwenye viwango hivyo kupelekwa kwenye viwango vingine. Haleluya, haleluya! Wana wa Mungu, usikubali roho yoyote ikukwamishe kisa umbile lako, kisa elimu yako, kisa ukoo wako, kabila ulikotoka. Hata watu wakikwambia uwezi. Kuna watu wengine mlikataliwa hapa na waume zenu, wakasema hamzai. Leo mmezaa, mna watoto. Ina maana wale walikuwa ni ngedere au walikuwa ni watu? Sasa hivi mnaitwa mama, mnanyonyesha. Hawakuthamini mchango wenu na wala hawakupata uwezo wa kuwazalisha. Wakikuona umezaa wataanza kuona wivu. Kwetu walikuwa nasema hivi, ukiwa mwanamke mwenye mkono wa biashara bwana. Sasa wewe mwanamke mwenye mkono wa biashara unampata wapi? Si uongo tu, ni mawazo ya kibinadamu. Usipokitunza hakiwezi kudumu na wala hakiwezi kuwa na faida. Ukikaa na mtu vizuri, ukamtengeneza vizuri, huwa mara nyingi napenda kusema hivi, uoi mke, unaoa mtu. Anapokuja kwako unamtengeneza kuwa mke unayemtaka, ndipo sasa anaanza kukufaa kama mke. Huwezi kuoa mke, unaoa mtu. Si ni kweli? Uoe elimu, uoe pesa, uoe mali, uoe utajiri, unaoa mtu. Akishaingia pale nyumbani kwako unamtengeneza, anakuwa mtu. Akishakuwa mtu anageuka kuwa mke unayemtaka. Haleluya! Sasa ndiye anaanza kufaa. Watakuja ndugu zako watakwambia, umeoa mke gani huyu? Utawaambia hivi, mimi huyu ndio niliyechagua na Mungu ndiye aliyenipa. Basi masuala, kwa sababu unapooa uolei familia, unajiolea wewe mke msaidizi wako. Na unapoolewa unaolewa na mume huyu, uolewi na mashemeji na wajomba. Maana huko nasikia mwanamke akishaolewa anaolewa na ukoo mzima. Hapo ndio mmebugi kabisa.
Mke ni wa mtu mmoja, mume ni wa mtu hujaoa ukoo, hujaoa familia yao, umeolewa kwa mume mmoja. Kwa hivyo wana wa Mungu, wale waliokuona ufai jana, wale waliokuona ufai jana watakuona unafaa kesho. Kwa hivyo usiruhusu mtu yeyote akurudishe nyuma, akukatishe tamaa, akushushe, ujione wewe ufai. Kila mtu Mungu amempa nafasi yake katika maisha, na kila mtu ana sehemu yake ya kufaa akikaa kwenye nafasi yake. Ukikaa kwenye nafasi yako utafaa, lakini ukikaa kwenye nafasi sio ya kwako utafaa. Sijui mnanielewa? Viatu havikaagi kitandani, vinakaa kwenye reki, sio uvunguni, vinakaa kwenye reki, sehemu ya kuweka viatu. Ukikuta viatu viko kwenye kitanda, maana yake ni takataka, hata kama vina thamani. Kila mtu anatakiwa akae kwenye nafasi. Mtoto ana nafasi yake kama mtoto kwenye familia. Kijana ana nafasi yake katika familia. Binti ana nafasi yake katika familia. Mwanamke aliyeolewa ana nafasi yake katika familia. Baba wa familia ana nafasi yake. Amen. Kwa kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, hata zikija roho za kukwamisha kwenye maisha yake, hazitaweza kumrudisha nyuma, asiendelee na kile anachoendelea kukifanya. Haleluya. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye zamu yako. Mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu. Lakini utatiwaje nguvu kama wewe hujakaa kwenye nafasi yako? Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mwanafunzi akae darasani asome, sio kungoja kuja kuombewa wakati wa mitihani. Na waona wanakuja tu wakati wa mitihani. Je, wanaomba kabla ya mitihani? Wanayaombea masomo yao? Wanawaombea walimu? Maanake kuna walimu wengine wana roho zingine za kufelisha tu. Mimi kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Kabisha. Kabisha ni koroboi kwetu kule. Sasa yule alinifundisha. Baadaye mimi nikamaliza shule, nikaenda huko kusoma, nikarudi. Sasa wakati nimekuja, mazoezi ya kwanza ya ualimu nilifanyia hapa. Jamaa yule alikuwa mwalimu mkuu sasa. Akaniona nimekuja. Na wewe umekuja hapa. Bado chuki ile ile ya wanafunzi anayo. Nikahamishwa nikapelekwa shule nyingine. Mimi nimenunua gari, amekufa bila gari sasa. Sasa alikuwa ananichukia. Mimi nimenunua gari, yeye akafa bila gari. Chuki za mwanadamu haziwezi kumzuia Mungu kutimiliza malengo yake, mipango yake. Wacha wakuchukie, kesho watakuona wewe ni wa faida kwao. Wacha wakuseme, kubali kusemwa, usiogope kusemwa. Kuna watu hapa wanaogopa kusemwa, yaani kila kitu anajihadhari, watu wasije wakaniona hivi. Wacha wakuseme, wacha wakukosoe, wewe endelea kwenye maono yako, simamia maono yako. Kitu ambacho hakiko kwenye maono yako usishughulike nacho. Fanya kile ambacho unasikia Mungu ameweka ndani yako. Amen. Kitu cha msingi, lazima uwe makini sana katika njia zao zozote, ili kuweza kuepuka hayo mambo ya kukwamisha au hizo roho za kukwamisha zilizoko ndani yao.
Watu wanataka uwe kama wanavyotaka wao. Wewe hujaumbwa uwe kama watu wanavyotaka. Mungu ndiye aliyekuumba, anataka uwe kama anavyotaka, uishi kama anavyotaka, si kama mwanadamu anavyotaka. Kuna watu hapa wangependa labda ufanane fulani au ufanane hivi, uvae hivi, lakini mimi ninajua Mungu yuko tayari kukusaidia uwe kama yeye anavyotaka. Utafanikiwa sana kama utajua kwamba Mungu anataka ufanane kama anavyotaka, uishi kama anavyotaka. Kile Mungu anachotaka ufanye, ukikifanya lazima ufanikiwe kwenye maisha. Usimsikilize mtu. Mara zote watasema analinga, lakini itakujengea wewe kutimiliza malengo yako, kutimiliza ndoto zako, kutimiliza mipango yako, kuliko kukaa vikao na watu wasiofaa. Epuka sana vikao. Mara nyingi vikao vinaleta migogoro. Angalia nyinyi mnaofanya vikao huko vya nyumbani kwenye familia, nini kinachotokea baada ya vikao? Marumbano, magomvi, na wakati mwingine mnaondoka bila hata kusikilizana, hata kuelewana. Lakini ukifanya kazi zako, watu wataona faida ya wewe kushikilia kile unachokishikilia. Shikilia kile ulichokishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu limekuwa halina vikao sana. Sijui huko kwenye mazoni, sijui huko kwa watendakazi na kwenye makwaya, naona wana vikao vingi sana ambavyo havina tija. Achana na vikao, fanya kazi uliyotumwa. Kama Mungu amekutuma kuimba, wewe zalisha nyimbo nyingi, zalisha nyimbo nyingi. Fikiria juu ya nyimbo ambazo utaimba kesho zimguse Mungu, ziguse watu. Lakini mnakaa vikao hapa masaa 2 mnaongea. Mkifika hapa mmejaa mwili tu, hakuna mtu atakayewasikiliza. Kazi yako itengenezee kikao. Nimesema hivi, kikao cha kwanza ni kichwa chako mwenyewe. Mshauri wa kwanza ni kichwa chako. Hao washauri wengine watakuambia maneno, lakini sasa na akili zako weka za kwako pia, usiweke za kwao. Mmenielewa wana wa Mungu? Roho za kukwamisha zipo, huwezi kuzikwepa, lakini ni muhimu kuzingatia watu wasikushushe. Usikubali kushushwa. Usikubali kushushwa. Hata kama umekosea, hata kama umekosea, usiogope kukosoa, kukosea. Wakikukosoa unasema ndio, nimekosea. Unaendelea tena kufanya, hatimaye unapatia. Sawa sawa. Amen. Wana wa Mungu, kanisa linahitaji kuwa na watu ambao wanazingatia kile Mungu amefanya, amesema tufanye. Sisi wote hapa lengo letu sio kwenda mbinguni. Lengo letu ni kufanyika kuwa wanafunzi na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Swala la mbinguni anayejua ni Mungu mwenyewe. Sio mimi nikuamulie wewe utaenda mbinguni au utaenda mbinguni, utaenda. Huo ni unafiki wa hali ya juu. Kwa hiyo kila mmoja afanyike kuwa mwanafunzi, awafanye wanafunzi, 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 wanafunzi. Hata kama umezaa wachache, mtu mwingine atakuuliza, wewe unashuhudia? Mimi nimezaa watoto 100 wa kiroho, sawa? Wako wapi? Usijisifie kwa kile unachokifanya, kwa sababu hutajikosoa na wala hutaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya kujisifia. Wewe kadiri unavyofanya, onekana kwamba wewe umekosea, ili uendelee kufanya vizuri zaidi unapojikosoa. Fanya basi madirisha ya mbinguni yangefunguka. Nataka nikwambie, Tanzania wakipatikana watu wa imani wachache ambao Mungu alimwambia Ibrahimu wakati anamfuatilia Lutu, Akasema wakipatikana watano nitaiponya Sodoma. Wakipatikana watu 100 Tanzania walio na imani ya kuhamisha korona, nataka nikwambie korona haitakaa. Hata kama kuna watu wanabeza juu ya maombi tunayoyafanya, hata kama kuna watu wanapinga juu ya maombi tunayoyafanya, tunaamini Mungu bado atatusikia, kwa sababu Mungu hamsikilizi mtu kwa sababu ni dokta au ana PhD. Mungu hamsikilizi mtu kwa sababu amesoma vyuo vingi vya theolojia. Mungu hawezi kusikiliza. Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali wenye haki huwasikiliza. Ili mradi wewe ni mwenye haki, usimame mbele za Mungu katika haki hiyo, umwamini Mungu katika haki hiyo, Mungu wa haki atakusikia. Leo kataa roho za kukwamishwa. Umekwamishwa sana, kila unachofanya watu wanabeza, hata ndugu zako hawathamini mchango unaoutoa, na hata kama hawathamini, wewe endelea kutoa huo huo mchango. Fanya kile ambacho unaona unakifanya kwa ajili yao, hata kama hawakioni. Hata kama ni mzazi wako hajakubaliana na wewe juu ya kile unachompa, peleka hicho hicho, si ndio uwezo wako? Kama unataka kufanya ili usifiwe, ndugu, utakata tamaa, utavunjika moyo. Nafuu ukubaliane na mazingira yaliyopo, ili usije ukashushwa na ukajiona wewe ufai katika jamii yako. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tusimame. Na pengine hata mzazi wako alikuwa anakusonkola. Si mnajua kusonkolwa? Hili nalo sijui toto gani hili. Si alikuwa anakusonkola? Eh? Bado unatembea na zile hisia za kusonkolwa, kuonekana wewe hufai. Na wakati mwingine shangazi yako alikwambia hutazaa, ukatembea nayo hiyo roho. Maneno ya kuambiwa ili ya kukwamishe ukate tamaa, usifanye kile ambacho unatakiwa ufanye kwenye maisha yako. Siku ya leo ni siku ya kuomba Mungu akuondolee roho za kukwamisha. Wabaya wako waliokusema vibaya, waliokukatisha tamaa, hizo sauti leo zifute kwenye masikio yako. Mwambie Mungu, kuanzia leo wakina Tobia na Sanbalati na Mwarabu ninaowasikia kwenye masikio yangu jioni ya leo, mchana huu mwema, wafutike. Kataa roho za kushushwa, kataa roho za kutilia mashaka, kataa roho za kutokubaliwa mchango wako kwa kile unachokifanya. Umevunjika moyo kwa sababu watu wamekutilia mashaka juu ya uwezo wako. Muombe Mungu hapa akusaidie uanze upya. Omba, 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 omba.
Wako watu wamekukosoa katika mambo unayoyafanya, shughuli zako mbalimbali unazozifanya. Mume aliyekuoa wanamkosoa pia, mke uliyemuoa wanamkosoa pia, biashara unayoifanya wanaikosoa. Wako walimu wanaofelisha watoto kisaikolojia, wanawaambia maneno mabaya. Hayo maneno waliokuambia leo yafute. Kama ni mwalimu wako alikuwa anakuchukia, futa maneno yote aliyokuambia. Umejiona hufai kwa sababu ya kukosolewa sana. Usikubali. Fanya kile ambacho Mungu amesema. Wengi michango yao haikubaliki, haijathaminiwa, wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Lengo ni kukurudisha nyuma. Mwambie Mungu akutie nguvu mpya. Mwambie Mungu akutie nguvu mpya. Usivunjike moyo, usijiinamie wala usikate tamaa kwa ajili ya maneno uliyoyasikia. Na wakati mwingine wamekuita mpaka jina la utani, AKA fulani, na ukaanza kujikubali hivyo hivyo, ukavunjika moyo. Jikubali, mwana wa Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumenena maneno mengi na hasa watu wabaya wenye roho za kukwamisha wametukosoa. Wengine hawathamini hata michango yetu. Wengine wametufanya tutilie mashaka juu ya uwezo tulionao. Wengine tumejiona kwenye maisha tumekwama. Lakini lengo lako Mungu la kutuumba katika udhaifu huu ili utukamilishe. Tunakamilishwa katika hali ya udhaifu, maana hakuna aliyezaliwa akiwa mkamilifu. Tunakamilishwa katika hali ya udhaifu. Baba, ninaomba tutie nguvu. Maneno tuliyoyasikia yalituvunja moyo. Watu tuliowahudumia, tuliowapenda, tuliowakumbatia wakageuka kuwa virusi vya korona, virusi vya ukimwi. Wengine wakageuka kuwa bakteria kutudhuru sisi. Watu tuliowafanyia mambo mema, hao wakageuka kuwa maadui namba 2. Baba, ninaomba utupe moyo wa msamaha wa kuwasamehe watu wote ambao walitukatisha tamaa, walituvunja moyo. Ninaomba watu hao usiwahesabie adhabu kwa maneno yoyote walioyasema juu yetu, waliosema juu ya kanisa, waliosema juu ya watumishi wa Mungu, waliosema juu ya wanawake wao, waliosema juu ya waume zao, waliosema juu ya watoto wao, majina walioitwa siku ya leo, naomba Mungu majina hayo mabaya yafutwe, maneno yote mabaya yafutwe. Wengine walitulaani, laana hizo hazitatupata, maana neno lako linasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Na leo laana zote walizolaani zifutwe kwa jina la Yesu. Walikurushia mapepo, walikurushia majini kwa sababu umeshindikana, hayatakupiga. Na neno lake linasema mabaya hayatakupiga, mabaya hayatakupata. Walikudhulumu ndio, achana na waliokudhulumu. Simama na imani moja kwa Mungu aliye hai, Aliyekuokoa, aliyekukomboa, aliyekutoa kwenye shimo la uharibifu. Simamia imani hiyo. Acha maneno ya watu wabaya, acha maneno ya watesi waseme. Mwambie Mungu asante, kwa sababu anakujua, anajua umbo lako, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Yeye ndiye amebeba hatima yako ya maisha yako. Leo anza upya. Roho za kukwamisha ambazo zimekwamisha kazi zako, biashara zako, maisha yako, umebaki hapo hapo kwa sababu ya roho zile za kukwamisha. Mwambie Mungu asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Mwambie asante. Sitakwamishwa na mtu yeyote, sitavunjwa moyo na mtu yeyote, sitaacha kufanya kile ninachotakiwa kufanya. Niko tayari kuanza upya katika jina la Yesu. Amen. Tukae.